Hapa ni Johari Rotana. Siku ndio leo kwa ajili ya kufanya kuchangisha fedha kwa ajili ya timu za taifa Tanzania, Taifa Stars, Twiga Stars na nyingine zote ambazo unazifahamu. Pembeni yangu ninaye mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini, Mheshimiwa Ally Mayay Tembele. Nazungumza naye kidogo kupata kile ambacho anaweza kutueleza tukiwa tunaelekea kuanza tukio hili. Karibu sana Mheshimiwa Ali.
Asalamu bwana, karibuni sana Johari Rotana. Leo hii hapa tuko na tukio kubwa ambalo ni kwa ajili ya kuihusisha jamii ya Watanzania katika kuchangia kuwezesha timu zetu za taifa za michezo mbalimbali ambazo kwa kweli tunashukuru Mungu, uongozi wa awamu ya sita wa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan umethibitisha kwa vitendo kuwekeza katika michezo. Kwa hiyo hichi kinachofanyika hapa ni jitihada za kuunga mkono ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kufacilitate maendeleo ya michezo nchini. Tunapozungumza hapa sasa hivi, kadiri tunavyozidi kwenda mbele ujue ndio gharama huwa zinazidi kuongezeka. Tunapozungumza hapa timu zetu nyingi zinafanikiwa za taifa, zinafanikiwa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo tukio kama hili linahusisha jamii ili na jamii kuchangia kuziwezesha timu za taifa. Tunapozungumza hapa sasa hivi, kwa mfano mwezi wa tatu tutakuwa na mashindano ya East African Games ambapo kutakuwa na michezo zaidi ya 11 wana michezo mbalimbali ambapo itafanyika pale Kigali, Rwanda, ambapo gharama hizo huwa ni ndio ni serikali inawajibika, lakini vyama vya michezo ndio vinawajibika, lakini kutokana na financial capacity walionayo ndogo, serikali ndio huwa ina facilitate kuwezesha timu ziweze kushiriki na tunafanikiwa kupata medali, kupata makombe mbalimbali. Tunavyoona leo kina Felix Simbu wote kwenye mashindano mbalimbali ya riadha ya kimataifa ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea uwepo wa tukio hili ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania na wadau wote, kama unavyoona hapa ukumbi huu umejaa na unaendelea kujaa.
Kumefana pia kumependeza.
Kwa kweli panapendeza na ukumbi umefana kwa kweli, kwa positive jinsi ambavyo wananchi na wadau mbalimbali walivyojitokeza, kwa kweli inathibitisha kwamba ushirikiano ni moja kati ya kitu cha msingi sana ambacho kinapelekea sekta hiyo yote iweze kuendelea.
Malengo yenu kama wizara na serikali kiujumla, leo unafikiri mtakwenda kufikia asilimia ambazo mmezipanga zitatimia ama itakuwa ni chini hapo?
Of course siku zote hakuna bajeti imewahi kutosha. Siku zote duniani haijawahi kutosha.
Haijawahi kutosha.
Si, yani waga wanasema, tunasema waga hivi, fedha hazijawahi kutosha, hazitoshi na hazitatosha, kwa sababu kadiri unavyozidi kuendelea ndio mahitaji yanazidi kuendelea kukua. Hivi ninavyozungumza sasa hivi hapa, kwa mfano katika football, umezungumzia football, mashindano ya AFCON ambayo tumequalify ndio wanalipiwa kila kitu, lakini maandalizi huwa ni shirikisho la mpira wa mguu. Kwa mfano AFCON wa soka la wanawake ambapo tumequalify kwa ajili ya AFCON itakayofanyika kule Morocco, maandalizi of course ni chama shirikisho la mpira wa miguu pamoja na serikali. Tunapozungumzia wale amputee Tembo Warriors, wale ambao serikali iligharamia, kama unakumbuka, walifika hatua ya robo finali katika yale mashindano yaliyofanyika mwaka juzi kule Uturuki. Kambi waliweka kambi miezi 6 kwa sababu soka la wale wenye mahitaji maalum la walemavu bahati mbaya hakuna ligi. Kwa hiyo huwa wanahitaji kupata muda ili kuweka kambi, na tunapozungumza sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya mwezi wa 4 kwenda kwenye mashindano ya kuqualify kwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo wanahitaji kukaa kambi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea kuhamasisha serikali kuweza kufacilitate wanamichezo hawa ili kwa manufaa ya taifa, kwa sababu ni timu za taifa kwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru, tukaendelea na majukumu sasa.
Asante sana.
Najua tunaratibu shughuli hapa ili mambo yaende sawa, tukaendelea.
Yeah. Asante sana. Karibuni sana, tunashukuru sana.
Sawa.
Yeah.
Na huyo ni Mheshimiwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ally Mayay Tembele, ambaye tumezungumza naye kwa ufupi kutueleza malengo yao, tathmini kuhusu tukio hili ambalo muda sio mrefu linakwenda kuanza hapa Johari Rotana. Asante na kwaheri.